Ni Usambara River Beach, moja kati ya uwekezaji mzuri uliofanyika hapa kando kando ya mto Pangani, ambapo ni takriban mwaka mmoja umepita tangu mwekezaji huyu kufanya uwekezaji katika mazingira haya. Na katika kuadhimisha mwaka mmoja wa uwekezaji wake katika eneo hilo, mwekezaji huyu amefanya tafrija fupi na kualika wadau mbalimbali wa maendeleo, viongozi wa chama na serikali. Magembe Shabani ndiye mwekezaji wa eneo hili la Usambara River Beach, na hapa anaeleza namna alivyopata wazo la kufanya uwekezaji katika eneo hili, ikiwa ni pamoja na faida zinazopatikana katika mradi huu pamoja na changamoto.
Naitwa Magembe Shabani Semkiwa. Wakati ule aliwahi kusema kwa nini Korogwe kila kwenye sherehe, kwenye sikukuu tunaenda kutembea eneo moja la Korogwe, kwa nini kusipatikane sehemu mtu akatengeneza tukapata sehemu ya kutembelea? Pale nikapata ile wazo tangu 2010 nikalibeba. 2020 kwa uwezo wa Mungu nikawa nimepata pesa, nikaona ngoja tafuta eneo. Kwa bahati nzuri nikabahatika kupata hapa, nikatafuta kibali kutoka kwenye watu wa Mto Pangani, maana ile eneo liko ndani ya mita 60, wakanipa taratibu zao namna gani ya kufanya, ndipo nikaanza kuwekeza. Tukianza na faida, faida ni kwamba tunatunza mazingira. Tunatunza mazingira na kutunza mazingira ni uhai. Ndio maana kuna kibao nikiandika to plant a garden to believe in tomorrow. Lakini faida ya pili, watu wanapata sasa kuja kupumzika. Lakini pia napata sana marafiki zangu wanakuja, wameona ni eneo linafaa kuja kwa ajili ya kusomea, wanakuja kusoma. Lakini nyakati za sikukuu, weekend, napata watoto wanakuja kucheza, kwa sababu pia tuna michezo ya watoto. Changamoto zilizopo bado tunajitafuta.
Okay.
Eneo hili ni kubwa, linahitaji vitu vingi vya kufanya. Kwa tunakwenda taratibu taratibu. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa.
Okay, ni kitu gani ambacho mtu atakuja atakipata hapa Usambara ambacho hatakipata sehemu nyingine hapa Korogwe mjini?
Hapa kwanza akija atapata maeneo tulivu, alafu atapata upepo mwanana kutoka katika mto Pangani. Ndio maana tumeandika Usambara River Beach.
Nao baadhi ya wadau wa maendeleo pamoja na viongozi walioshiriki katika hafla hiyo ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu uwekezaji wa Usambara River Beach ufanyike walikuwa na haya ya kusema.
Mimi ninaitwa Frank Michael Mhilu. Mimi ni mdau wa maendeleo katika mji wa Korogwe na ni mwananchi wa Korogwe. Leo tumepata mwaliko na ndugu wetu Magembe Shabani wa kutimiza mwaka mmoja katika mradi wake wa Usambara River Beach. Kiukweli mimi nimevutiwa jambo moja kwamba ni kijana ambaye ana milestone ya maendeleo. Ni kijana ambaye anatafuta, ni mpambanaji. Unajua mradi kama huu kwa mtu mwingine anaweza akaona jambo gumu, lakini mwenzetu amejaribu na ameweza. Kama hivi ametukutanisha, ni mwaka mmoja huu wa maendeleo. Hapa watu wanakutana, kuna michezo ya watoto, kuna masuala ya vyakula, vinywaji. Lakini hili ni funzo pia kwamba si lazima wote tusubiri ajira za serikali. Haya ni fursa ambazo serikali yetu imejiwekea, imetenga kwa vijana wetu ambao wanajaribu kujitokeza kuweza kupambana na maisha. Basi fursa kama hizo wanazipata, na sisi kama wadau wake ambao tumevutiwa hatuwezi kumwacha, lazima tumsupport. Tumekuja hapa kumsupport, waone kwamba na sisi tupo nyuma yake kuweza kuunga juhudi ambazo ametuonyesha.
Naitwa Mujib Salim Wandi, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM wilaya ya Korogwe mjini. Wito wangu kwa vijana wa Korogwe kwanza ni ubunifu. Eneo hili awali tulikuwa tunalifahamu, halikuweza kufikirika kwamba tunaweza tukapata kitu kizuri kama hiki ambacho sasa tunakiona. Eneo la kupumzika, kubembea na nini, watu wakuja hapa wanafanya shughuli zao za starehe na mambo yanayofanana na hayo. Lakini kwa sababu ya ubunifu wa huyu ndugu yetu, lakini uthubutu na kuriski kile ambacho alikiwekeza, leo pamebadilika kabisa sura yake. Ndio mahali ambapo kwa Korogwe tunakuja watoto kubembea, watu wazima wanakuja kufanya shughuli zao za vikao na mambo yanayofanana na hayo. Kwa maana nawashauri vijana wa Korogwe wasiogope kuthubutu, lakini wawe na ubunifu katika kuwekeza fedha zao.
Asante. Jina lako?
Kwa majina naitwa Kelly Hassan Mwaimu, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Majengo. Mimi nimefarijika sana na shughuli ambazo amezibuni kijana wetu Bwana Magembe ambazo anazifanya kwenye kata hii ya Old Korogwe. Amefanya uwekezaji ambayo amebudi jambo la msingi. Kwanza ameutumia vizuri mto wetu na imekuwa ni tunasema ni utalii mzuri sana kwa mto wetu ambao anautangaza katika wilaya yetu ya Korogwe na hata mkoa kwa ujumla. Pili, napenda kumpongeza ndugu yangu mwenyekiti wangu ambaye ni mwekezaji kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, kwa sababu kufanya jambo hili si jambo dogo kama watu wanavyofikiria.
Na vile vile inaonyesha kabisa alikuwa na shauri wazuri ambao wameweza kumshauri jambo hili. Mimi napenda kuwasihi vijana wenye uwezo wao wa kipesa, hata vile vile kuwa na ufahamu wa kuweza kulivusha jambo fulani kutoka sehemu nyingine kulileta katika wilaya yetu ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi nafsi napongeza sana yeye alivyofanya, na vile vile nawashawishi na vijana wengine walikuwa na uwezo wao wabuni kama hichi, kitu kama hichi.
Mimi ninaitwa Mwanaidi Twaha. Tupo hapa, ni eneo zuri, ni eneo ambalo limetulia hata kisaikolojia linasaidia. Kwa hiyo ninawashauri wanawake wenzangu, wababa, kina kaka, wadada, endapo hata siku kuamka vizuri una stress, unaweza ukaja pana mazingira mazuri ukakaa pembezoni pale ukacheki maji, kwa sababu maji yenyewe yanasaidia kupunguza mawazo, ni tiba pia. Ukitazama maji yanavyotembea, mawimbi yale, kidogo akili na relax, unajikuta umetoka kwenye mawazo uliokuwepo nayo. Hata watu ambao wana kazi zao binafsi za kutulia wakaribie huku Usambara River Beach, kuna maeneo mazuri ambayo unaweza ukakaa ukatulia ukafanya kazi zako kwa utulivu bila usumbufu wowote.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Usambara River Beach lililopo kilomita chache kutoka katikati ya mji wa Korogwe, hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga. Elisante Fungameza wa Amashi TV.